Karibu kwenye Niazime Sikio. Yes, tuko na simulizi ambayo hii simulizi inamhusu yule bidada ambaye anatusimulia kila siku bwana, namna ambavyo utajiri wa mume wake ulikuwa si wa kawaida. Mume wake ni mfanyabiashara mkubwa sana hapa Dar es Salaam, Kariakoo pale, lakini biashara zake hazikuwa za kawaida. Kwa hiyo tumeanza kuisikiza hii simulizi. Kama ndo kwanza leo unaisikiliza, umechelewa lakini haujachelewa, kwa sababu tayari nimekuwekea YouTube kwenye YouTube channel yangu ya Samuel Love ama wa Kienyeji. Ukienda kwenye YouTube ukaandika Samuel Love wa Kienyeji, ipo pale kuanzia ya Jumatatu ile mpaka leo Alhamis. Tukimaliza pia nitaweka, kwa hiyo wewe nenda pale. Nifuate Instagram, natumia Samuel Love. Au vipi bwana, ni follow, ukiandika wa Kienyeji na kuja pale account ni follow, afu nipo live kwenye ukurasa wangu wa Instagram, niandikie pale. Asante kwa Livingstone Mkoi kwa sababu yeye ndo anatuandalia simulizi hizi, unaweza ukacheki naye. Namba ya simu ya Mkoi ni 0713575718. Kwenye YouTube anatumia Mkoi TV, unaweza ukaenda pia ukacheki naye na mambo yakawa fresh kabisa. Au vipi bwana, kama unakumbuka jana tulikuwa tunamsikiza ubidada akituambia kwamba shemeji yake alikuja kumchukua mumewe na alimpeleka kwenye sehemu za tiba za asili zile ili aweze kumpatia matibabu, na alivyompeleka huko akaingizwa kwenye mapipa ili achemshwe, lakini bado mambo yakawa magumu.
Mume wangu alidumbukizwa kwenye pipa kama hilo, moto ukawashwa, yani wamemfunikia wanamchemsha kiasi kwamba shemeji yangu mimi mwenyewe mwingine alirudia yuko sawa, kwa sababu alidondoka na presha baada ya kuona kile kitendo. Yani alikuwa anasikia harufu kabisa ya supu inachemshwa, na hapo mwandishi wapo wengi wanapikwa hivyo, kama mapipa karibu 40 yamepakiwa pakiwa hapo, yani yote hapo jikoni ni watu wamefungiwa humo, wamefunikwa. Yani ni kwamba wanaweka lile pipa jikoni, wanatia maji, wanatia na dawa umo, then mtu anadumbukizwa, linafunikwa, afu linawekwa hadi komeo. Yani hata mtu akitamani kutoka hawezi kutoka, yani wanafunga kabisa na komeo, yani kiasi kwamba hawezi hata kusogea. Anapikwa, baadaye wakamtoa. Mume wangu aliletwa nyumbani, bado aliko pale pale. Basi kipindi hicho, ndugu mwandishi, mume wangu mimi tumehangaika naye sana, yani mimi hamna sehemu ambayo sijafika, sijui Sumbawanga, sijui wapi. Mimi nilikuwa siendi, lakini walikuwa wakiniambia sehemu fulani kuna mtaalamu. Mimi nilikuwa nafanya tu kuwapa hela.
Niazime sikio.
Dada alilazimika kutoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kutaka tu mumewe aweze kupata nafuu na kupona kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa wakati alivyokuwa anatoa hizo fedha nyingi, kwa hiyo hata biashara pia zilidhoofika.
Biashara zangu zote zilipuputika, yani ziliisha bila mimi kujua, kwa sababu mimi sikuwa nazisimamia wala sikuwa nafanyaje. Yani mwisho wake ikafika siku mpaka nimerudi Iringa mimi hapa, ndugu mwandishi, kama unavyoona na hichi kifremu hichi, na nilikuwa ni mtu naingiza mamilioni ya hela kwa siku. Hichi ndo nimekishika sasa hivi, na mume wangu ndo hali kama hii unayoiona. Ndugu, hamna anayenisapoti tena kwa sasa hivi. Yani nisiwezi kusema kwamba wamechoka, yani ni kwamba wameshaona hela zimeisha, yani wanaona hamna umuhimu tena. Kikweli sasa hivi nahangaika mwenyewe. Kuna sehemu mimi jamani sijaenda, ila ndo kama hivi. Yani kwa sasa hivi kuna anayenisaidia wala kunisapoti tena baada ya mimi kufilisika. Maana wengi walikuwa wanakuja hapa, maana walikuwa wanajua ndani ya wiki naweza nikampata 500,000, naweza nikampata 200,000. Yani kiukweli kama vile walikuwa kwa kimaslahi kwangu, hawajali hata ndugu yao. Kwa sasa nahangaika peke yangu kama hivi, sina chochote. Kama hivi unavyoona kwa sasa hivi sina wa kumtegemea, sina hata yani wa kumpigia simu sasa hivi nikamwambia naomba nisaidie hata shilingi 10,000. Yani kwanza kwenye akaunti yangu mimi hata kama kuna milioni 2 sidhani.
Niazime sikio.
Dada amefilisika kabisa, na kutoka kuwa na biashara nyingi zinazoingiza zaidi ya mamilioni 100 huko, unafika unabakia na frame moja tu, na hata kwenye akaunti yako ya benki unakosa hata milioni 1. Kiuhalisia hapo kibinadamu lazima kidogo utavurugwa, na ni kitu ambacho dada anatuambia. Na dada anasema kwa sasa hivi amemwachia Mungu tu, hana cha kusema, na hapa ndo anahitimisha sasa.
Ila kikubwa mimi sawa, wamenitenga wote, lakini Mi siku zote namwamini Mungu na namtegemea Mungu kwanza. Biblia yenyewe inasema kwamba mtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Basi mimi kwa sasa hivi naamini Mungu atamponya mume wangu, japo mume wangu mimi najua alifanya makosa. Na mume wangu mimi kila siku namwombea Mungu amsamehe, na naamini atamsamehe na atamponya tu. Atarudi kwenye hali yake kama ya mwanzo. Na kikubwa mimi kilichonifanya kutoa hii story kwenye EFM Radio, nilitamani sana kusema ukweli huu kwa sababu naamini siku zote ukweli humweka mtu huru. Na nimeamua mimi kusema hivi sio kwamba labda kwa sababu ya nini, hapana, ni kwa sababu siku zote wasikilizaji, mimi napenda kuwashauri kwamba kwenye biashara hii kusema eti kwamba kutegemea mambo ya mizimu itatugharimu wote, kama yalivyonikuta mimi na wewe ambaye unajua kabisa unatumia mambo ya mizimu, unatumia mambo ya waganga, kuna siku itakugeuka. Siku zote cha msingi ni kimoja tu, utajiri udumuo unatoka kwa Bwana. Wote, kwa nini tusimtegemee Mungu? Mimi sasa hivi na uhakika na nina imani kwamba nitafika mbali kupitia Mungu.
Niazime sikio.
Dada amehitimisha simulizi yake, naamini yapo ambayo tumejifunza kupitia simulizi hii.